Na Rais William Ruto amemwagiza waziri wa leba Florence Bore kuongoza mchakato wa kuongeza kiwango cha chini cha mishahara ya wafanyikazi kwa angalau asilimia 6 kutokana na mchango wao muhimu katika ujenzi wa taifa. Rais aliyasema haya wakati wa sherehe za 59 za sikukuu ya leba katika bustani ya Uhuru jijini Nairobi alipokuwa akijibu ombi la katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini COTU Francis Atwoli, ambaye alikuwa akiomba nyongeza ya asilimia 22.5 ya kiwango cha chini cha mishahara ya wafanyikazi ili kuwakinga kutokana na hali ngumu za kiuchumi. Giverson Maina anatuarifu zaidi.
Wafanyikazi kutoka sekta mbalimbali nchini watalazimika kusubiri zaidi kabla ya kupewa nyongeza ya chini ya mishahara yao. Hii ni baada ya Rais William Ruto kuagiza Wizara ya Leba na Utunzi wa Jamii kuanzisha mchakato maalum wa kujadili nyongeza ya chini ya mishahara ya asilimia 6 kwa wafanyikazi katika sekta mbalimbali.
Na ndio mimi nataka sasa nimwambie waziri wetu wa leba aite kamati ile inahusika na waketi chini, minimum wage tuongeze at least minimum by 6%, na mtaniambia vile hesabu hiyo itafanyika.
As at today, it is unfortunate that no minimum wage council has met to deliberate and advise on the minimum wage adjustments as required by law.
Anything, hata president akikusalamia jambo, that is law. That is law.
Huku akikiri kuwepo kwa changamoto za kiuchumi nchini, katibu wa muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini Francis Atwoli alimwomba rais kuzingatia nyongeza ya asilimia 22.5 ya kima cha chini cha mishahara.
Na tunaomba yeye atupatie 22.5% or whatever he has put in his pockets.
Rais alisema mwelekeo wa kiuchumi wa taifa uko kwenye njia sahihi, ambapo zaidi ya vijana 140,000 wamepata ajira katika mpango wa ujenzi wa nyumba za gharama nafuu.
Kabla ya mwisho wa mwaka huu mtaziona zile nyumba nilianzisha mwaka uliopita, kwa sababu nyingi zimeanza kuwa tayari. If seeing is believing, you will begin to see.
Aidha, rais alisema kuwa makubaliano na nchi mbalimbali kuhusu kupelekwa kwa wafanyikazi katika mataifa hayo yakiwemo mataifa ya Jerumani, Austria na Saudi Arabia yatashuhudiwa kuajiriwa kwa Wakenya 250,000 katika nchi za nje kila mwaka. Waziri wa Leba na Utunzi wa Jamii Florence Bore alisema mikataba 7 iko katika hatua za mwisho za mazungumzo huku 14 zikiwa katika hatua za mwanzo.
My ministry is also developing bills to enhance the legal framework for protection of labor, which include the Labor Migration Management Bill.
Katika sherehe za Labor Day, Rais William Ruto amewahimiza Wakenya kuwajibika ili kuimarisha uchumi wa taifa. Giverson Maina, Darubini katika bustani ya Uhuru, Nairobi.